Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi kweli kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa story kwamba bwana jamani, wanaotaka kumfahamu bwana wa Tunda wakimbie kwenye app chap, lakini kuna watu ambao tayari walikuwa wanashamfahamu. Jamaa anaitwa Abrai Ben na komenti za watu zimekuwa nyingi nyingi wakimlalamikia Tunda. Hawamshangai jamaa, ila wengi wanamlalamikia Tunda kwamba da, mbona anakuwa hivyo, mbona anatembeza sana na nini yake sehemu zake za siri. Wanasema mwanamke usipokuwa na akili zinazoumia ni sehemu za siri. So Tunda nini ambacho anakifanya? Tunda sijui nini nini nini, unajua zile. Kama huyu hapa anasema kwamba kisayansi inashauriwa ukiachana na mtu ukae walau miezi 18, zile antibody zake ziishe mwilini mwako. Miezi 18 maana yake ni mwaka mmoja na nusu. Huyu mwingine pia akaja akasema huyu dada sehemu zake za siri kikweli zinatia huruma kila mwezi. Mwingine akaja akasema hilo ni sauti kama la mwingine pia akaja akasema kwamba hata huyo mpaka anasema kwamba Tunda utafika mbinguni sehemu zake za siri zikiwa zimechoka sana ise, sijawahi kuona Mchaga mdangaji kama wewe. Mwingine akaja akasema kwamba hata trekta linapumzika jamani. Hata trekta linapumzika linatolewa grease na kuwekwa mafuta, au sio? Kwa sababu kwamba huu ndo mwanzo wa kupata kansa ya shingo ya uzazi. Mungu atuepushie mbali ese, lakini kubadili sana wanaume madhara yake ni mengi mno. Mwingine akaja akasema kwa nini asitulie huyu Tunda kugawagawa sehemu zake za siri sio okay. Mwingine akaja akasema kwamba yani hapa kanaonekana kabisa, yani hapa kanaonekana kabisa hakuna mapenzi, yani Tunda ana act. Mwingine akaja akasema huyu dada jamani, sehemu zake za siri itakuwa kama roboti. Eti hausikii ladha yoyote, maana kila mtu kashatumbukia huko. Sasa kwamba hivi hawana wazazi, hivi hawanaga wazazi watu wa hivyo maana anasema kwamba maana ndo wa Marekani wamewachia. Mwingine akaja akasema kwamba upuzi mtupu. Anasema mtoto wa miaka miwili hana, mtoto hata miaka miwili hana, unaanza kuswaluka swaluka na wanaume. Anasema kwamba vitu vingine jamani, sio mahaba bali ni ujinga. By the way tunafahamu Tunda na mtoto mdogo sana yule. Lola. Lola ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo hapa anasema mtoto hana hata miaka miwili. Tayari Tunda yeye ana luka luka na wanaume. Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Kitu ambacho sicho. By the way ni ushauri mzuri. Unajua kwenye Instagram bwana watu wanatukana na nini, lakini pia ukiwasikiliza kwa makini na ukiwafuatilia basi unatoka na kitu kwamba da, kuna mishemishe fulani hivi, kuna tabia tabia fulani hivi ambazo inatakiwa bwana niziache ili maisha mengine endelee. Jamii bwana inanichukulia sivyo, unajua zile. Mwingine pia kaja akasema kwamba upuzi mtupu huyu, kwa sababu kwamba hiki kibinti ingelikuwa na kamera haki angetoa picha za wengi huko chini. I say hiki kibinti kingekuwa na kamera haki angetoa picha za wengi huko chini. Du, sio poa. Kwa sababu kwamba fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Kwa sababu kwamba aliyempa jina la Tunda alikosea sana, ona sasa analiwa na kila mtu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwacheni, kwani huyu si ndo sababu ya kwani huyu si ndo sababu ya kujulikana, anaachaje sasa? Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba na koba lake mwenyewe litakuwa limejaa midora tu hiyo. Kwa sababu kwamba mimi nimependa kuliko kuangalia na kuangalia na kina Whozu atajua hata kuoga sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Mama Huruma anajitengenezea rekodi yake mwenyewe ya kugawa kama sukari. Kwa nini abanie wakati kapewa bure?
Mwingine pia akaja akasema toba, huyu atachezewa kila siku ise, hana akili, jamvi la wageni. Chakula cha wote. Mwingine akaja akasema kwamba Baraka share. Baraka share au Baraka share. Eti Baraka share kama Mwijaku. Bwana bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanawake wazuri kama yeye kwa nini hawapatagi wanaume wenye standard yao? Pia akaja akasema wewe ndo mwanamke mzuri au umekosea kuandika? Pia akaja akajibu kwamba mimi na wewe tunafanana kwanza. Kuna watu wakuja kuniuliza lakini sio wewe, useless man. So huyu hapa amejitetea kwamba bwana naye yuko vizuri. Kwa sababu kwamba ila Tunda kwa kweli hapana. Hata kama ndo na sisi tunafanya na hisi tunazidiana. So huyu hapa anaona Tunda kazidi sana ise, kazidi sana. Tunda kaenda sana. Anagawa sana. Anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu. So mambo ni mazito kweli kweli. So watu wanaona kama Tunda kiukweli kazidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sehemu za siri za Tunda zingelikuwa na miguu amini zingekimbia, maana zinachoka sana. Mwingine akaja akasema cha wote huyo mdada anabadili wanaume kama nguo zake za ndani. Kafyonza. Mwingine pia akaja akasema kwamba do aisee Tunda kanichosha. Kwa hali hii Tunda kanichosha. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kulipia, anasema kwamba ila huyu dada ni kiboko aisee do. Anasema kama siti ya daradara, mtu akishuka tu mwingine anakaa pale pale chap. Sasa jamani, silisemekanaga kwamba wameombana msamaha na Meja Kunta. Kwaje tena jamani? Mambo anachanganya. Semekanaga bwana wameombana msamaha hivi nini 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 na nini na nini. Haya tena shangaa tena kuona tena mara Tunda tena yuko tena na mabankusa tena. Nakuaje tena hii jamani? Nakuaje tena hii? Kwa maana yake Meja Kunta aliombana msamaha, wakasameheana, wakavishana na pete, wakaachana tena. Mambo ni mazito kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba haka katoto ni kadangaji sana. Akaja akasema usikute huyu ni mandonga. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu ndio kwamba ndio huyu kaka aliyekuwa naye tangu juzi. Kuna sehemu inaitwa Ben Bistro iko Tanga. Mwingine akaja akasema jamani, ana sauti kama ya Mlela. Ana sauti kama ya Mlela, Yusufu Mlela. Sauti fulani hivi. Unajua, I love you so much. And jua zile best zile. Wanasema hizi ndo sauti. Hata ukipita sehemu hivyo nasikia kweli humu ndani yumo mwanaume. Sauti fulani hivi. Unajua acha mambo yako bwana na nini, unajua mkolo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.